Omanyala, bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola Ferdinand Omanyala amesema kuwa alikosa kuandikisha matokeo kulingana na matarajio yake katika mashindano ya riadha ya dunia huko jijini Budapest nchini Hungary kwa sababu ya swala la kiufundi. Omanyala ambaye alifanya mazoezi leo katika uwanja wa mazoezi ya riadha ya Honved jijini Budapest pamoja na Wiseman Were alisema kuwa anatarajia kukamilisha msimu wake kwa kushiriki katika mashindano matatu tofauti yakiwemo fainali ya mbio za Diamond League jijini Oregon, Marekani tarehe 16 mwezi ujao. Tunaungana na Kennedy Langat kwa taarifa hiyo.
Omanyala ambaye alifuzu kwa fainali ya mbio za mita 100 katika mashindano ya riadha duniani ananuia kukamilisha msimu wake kwa njia ya mufti kwa kushiriki katika mashindano matatu tofauti yakiwemo yale ya Diamond League jijini Oregon, Marekani tarehe 16 mwezi ujao.
Mi ilikuwa blessing kufika hiyo final. Of course expectations zangu zilikuwa better than what I achieved on that day, but of course tunajua what went wrong and now just going back na ku make sure everything is corrected before the Olympic Games.
Atashiriki katika mashindano ya riadha ya Gala Castelli nchini Uswizi Jumatatu ijayo na kisha atashiriki katika mashindano mengine yatakayoandaliwa jijini Zagreb, Croatia tarehe 10 Septemba.
Sahi ni ku take it low na kumaliza season because imekuwa long season since Feb. So niko na three or four moja confirmiwa races that we are looking forward to. Of course, preparations ni towards that finals of the Diamond League that's happening in Oregon. So that's the main one, the last one for me this season. And then after that, I'll take like a 2 or 3, I mean, 6-week break, and then I'll start preparing for the Olympic Games for next year.
Mwanariadha huyo ambaye alifanya mazoezi chini ya kocha wake Marcel Wilgen alisema kuwa atafanya kila juhudi kushinda nishani ya dhahabu katika michezo ijayo ya Olimpiki jijini Paris, Ufaransa.
Yeah, the World Championships was a tough one for Ferdinand. His semi-final, in fact, his heats went really, really well. He was responsive. His start was incredible. His start is one of his strengths, as you know, and we were excited. And then the next day, it was almost like someone pulled the plug and it wasn't there. These things do happen, but you don't like it when they happen, and you don't like it when they happen on the international stage as big as the global championships like the World Champs.
Wakati huo huo, mwanariadha aliyenyakua nishani ya shaba katika michezo ya Jumuiya ya Madola Wiseman Were pia atashiriki katika mashindano hayo ya Gala Castelli nchini Uswizi.
I have a race on 4th, that's on Monday in Switzerland, because I'm going to take that race as a part of making Olympic qualification because I know I have it, so it's just about perfection and also to improve on my time.
Anasema kuwa ilikuwa jambo la maana kwake kufuzu kwa mashindano ya riadha duniani baada ya kutoshiriki katika makala ya mwaka jana jijini Oregon, Marekani.
For Kenya Broadcasting, they're doing a good job because they are here to cover and show the Kenyans back who like watching KBC, because it's a channel that brings what happens on the ground in sports.
Wanariadha hao wawili wanasema kuwa wananuia kumaliza msimu kwa njia mwafaka na watashiriki katika mbio zitakazoandaliwa nchini Switzerland Jumatatu ijayo. Omanyala pia atashiriki katika fainali ya mbio za Diamond League jijini Oregon, Marekani tarehe 16 mwezi ujao. Kennedy Langat, Budapest, Hungary.